Vitu kadhaa. Swali lake ni kwamba yeye ana talent ya kuandika stories na masuala ya uigizaji. Umesema stories na nini? Uigizaji. Kwamba akimaliza shule akisema apeleke katika masuala katika social media, especially YouTube, itabidi aanzaje vipi? Kwanza lazima uangalie unapoona hizi social media. Hii inatoa ni somo kwa watu wote. Wewe una talent, una talent. Nani mwenye account kwenye social media humu ndani? Instagram, YouTube, Facebook, whatever. Hakikisha hata kama mkorofishana mtu namna gani, usitukane kwa maandishi kwenye social media. Utakuja kujuta. Usije kufanya hilo kosa. Mara si Simba na Yanga umeshabikia, wapumbavu wajinga kabisa, huyu kocha mjinga. Tukana ujuavyo. Huwezi kujua lini unaweza kuja kuwa waziri. Huwezi kujua. Dunia hii ni tofauti. Kwa mfano kipindi cha uongozi uliopita kuna watu waliua akili. Hawa beberu wajinga kabisa, hawa wapumbavu wa Marekani hawa. Alafu sasa hivi unaenda kuomba visa unapata scholarship. Alafu unakutana na yule balozi mtu beberu. Ndio unaenda kuomba visa kwake. Wanakunyima. Kwa hiyo ni kwamba hata kama unakorofishana mtu namna gani, mtukane usoni kwake, usitukane kwenye social media. Kuna kijana mmoja wakati kwa high school alimtukana Kobe Bryant. Kobe Bryant wakati mcheza basket kipindi hicho anacheza Lakers. Kwa sababu kuna debate kati ya LeBron na Kobe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akawa mshabiki wa LeBron akamtukana Kobe. Yule kijana akaenda chuo kikuu miaka mitatu baadaye, kwenda mwaka wa 4, Marekani kuna usajili unataka draft, NBA draft. Timu ndio kumdraft ikawa ni Lakers, ambao ndio Kobe Bryant ndio chief wa ile pale. Je, utaenda kucheza pale na Kobe? Ilibidi kwanza nani internet isahau. Wakapulu ulivyomtukana Kobe. Ilibidi aende kuomba za kikao, aende kuomba msamaha kwanza, ili aweze kuwa draft kucheza na Lakers. Kwa kuna vitu vinginevyo, kuna umuhimu gani? Kwa hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, majina ya kutumia ajabu ajabu kwenye social media channel nayo. So Young Killer, Young Killer una kill nini? Sijui Delicious nini? Wewe kama una jina lako Ernest Makuli, tumia Ernest Makuli. Hata kama tumia kama ni handle fulani, iwe kidogo ni professional. Sio za ajabu ajabu. Mtu akisoma tu ile pale anajua tabia yako ni ipi. Kwa sababu mtu akisoma tu ile title ya mtu, unajua huyu behavior, huyu hapa amekulia Uswahilini, huyu mtu akae na wazazi wake. Yaani tu jina ile pale unaweza kuliona. Email address, kama una email lazima iwe na majina yako. Hizo ni vitu ambavyo inabidi uvijue kwanza katika principles. Sasa unapokwenda katika social media, wewe unaenda kwa lengo gani? Unaenda kwa niaba ya kusoma udaku au unataka kutumia social media kwa your own advantage? Sasa kama unataka kutumia social media baada ya advantage, nenda kwenye mfano kama unaenda kwa nani ya Diamond mfano. Diamond ni mwanamuziki. Social media yake ile pale ukiangalia picha na videos zimebase kwenye muziki. Huwezi kukuta pale kuna tangazo la mganga kienyeji kwenye nani ya Diamond. Sasa wewe kama mganga social media unataka utambulike kwenye masuala ya nini? Ya kuandika stories za movies au na mbele pale na uigizaji. Kesho kutwa umeposti Mzee Pili ametuzingua, alituahidi tutashinda Kigoma, tujashinda. Sasa inahusiana vipi na wewe uigizaji wako? Kwa hiyo ukiweka ile consistency of post zako zinakuwa zinafanana, YouTube inakurecommend. Usiende kukomaa kutafuta views. Tofauti ya social media ni kupata popularity. Wewe stick kwenye kitu unachokijua every single day unachokifanya. Mnafahamu Google search. Google search ukiandika kitu fulani inakupa results. Ukiandika jina lako itakwambia maybe data not found kwa sababu hakuna information zaidi. Lakini ukiandika jina langu utakuta vitu vingi sana mle ndani. Zile results unazozikuta mle ndani ni yale yote uliyoyapost wewe mwenyewe au watu waliopost kuhusiana na wewe wameyacompile kama results. Kwa hiyo wewe una determine search results gani uzikute katika Google search. Kwa hiyo ndio maana usitukane, unaweza kuona mambo ajabu ajabu, yatakutokea mambo ajabu ajabu. Kwa mfano kama tu mfano mmoja mimi. Ukienda kuni search mimi utakuta vitu vifuatavyo. Utakuta uandishi wa vitabu. Kwa sababu nimeshaandika vitabu 11, 12 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo utakuta kwa sababu napost sana vitabu vyangu. Utakuta masuala ya kutafuta fursa kwenda kusoma nje ya nchi, kwa sababu naposti sana yale mambo. Utakuta masuala labda life overseas. Usifanye makosa gani, ufanye vitu gani, unaendaje, vitu vya namna ile pale. Utakuta masuala ya kifamilia kwamba maybe challenge za kulezi watoto nini. Kwa kuna baadhi ya vitu kwa in the end inabidi uangalie ile consistency ya kupost vile vitu. Kwa kama umeenda kwenye YouTube unadili masuala ya stories, usianze sasa mle mle ndani kesho kutwa unaanza bwana Kajala anafunga ndoa na Harmonize. Inakuhusu nini na content yako wewe? Yes, itakupa views, lakini is that part of how to go overseas? No. Kwa ile story mimi naiacha, hainihusu. Hata kama interested in views.
Kwa kama unaingia kwenye social media kwa niaba ya kujikuza, kwa niaba ya kuhakikisha kwamba unakuwa katika level kubwa, iwe ni YouTube, iwe ni Facebook, iwe ni Instagram, create a consistency of vitu unavyoweza kuvifanya. Kwa sababu hapo nasema nataka kuwa mwanasheria, kesho kutwa umepigwa hiyo nini hizi nyimbo za nani zinazitaje? Nimeshasahau. So mchiriku. Manyimbo nyimbo za Kiswahili zile pale. Watu wanakata hesabu mtaani, nini? Singeli. Na huko bia yako huko una yule pale. Alafu kesho kutwa wewe ndio waziri wa gender, alafu umevaa hijabu sasa hivi. Maana kipindi kile ulikuwa unaona usije kwamba what you are going to do, you are building your brand from right now. Usisahau kwamba brand unakuja kujenga baadaye. Hivi unaweza kuchukua mfano kama nani? Mfano speaker au angekuwa mcheruko.